Sifuna, Sifuna, Babu Owino, you brought Nakuru to stand still. Macho yote Kenya mzima ilikuwa Nakuru. Away from home, you made it happen. Now, hii ndio tunaitanga kwa siasa, you have scared Ruto politically. Tutamu watu hapa wataanza kusema eti kusikia nini? Hiyo ni hakuna kitu kama hiyo. Politics is people. Ruto became president because of people. So the people, imagine this is Sifuna pulling such crowds together with Babu Owino. Weka crowd ya Gachagua, weka crowd ya Matiang'i, weka crowd ya George Natembeya, weka crowd ya Stephen Kalonzo Musyoka. Jumuisha hiyo crowd yote, kura ni milioni 12. The danger part of Nakuru, why Nakuru is sensitive to me in my analysis, it's because it's in Rift Valley. So jua sahi, mwanze kuelewa kuanzia sasa hivi. And Kenyan, share this clip. Mwanze kujua hivi, Sifuna alikuwa Narok. Amevamia Rift Valley ya Narok. Leo amevamia Rift Valley ya Nakuru. Already Ruto amevamiwa kwake nyumbani. Lakini Ruto hawezi vamia Western Kenya, hawezi vamia Nairobi. So Sifuna watafunga Nairobi, watafunga Western Kenya wakishirikiana na George Natembeya. So Ruto hawezi vamia. Ruto tena ukiangalia vizuri utapoteza Nyanza. Na hapo ndio ilikuwa hope yako ya mwisho. Ukipoteza Nyanza, sasa kura zitaenda 14 million. Utatongwa 14 million. Najua aje niongea hapa mfikiri ni mchezo, mimi nafanyanga deep research ya hii politics. Ruto 14 million. Angalia umati ya Nakuru. Mtaona ya Kisumu, mtaona zingine zikifuatana. Nimekwambia. Mimi nimekwambia kama Indrucha. William Ruto. Sifuna amevamia Rift Valley. Amevamia Nakuru. Check the crowds. Tangu Sifuna ameanza kufanya kampeni za Linda Mwananchi across the country, ya Nakuru ili attract so many people. Actually, they are calling it charged crowds zili attend. Wananchi, kumbuka, you know the uniqueness of Sifuna. Na hizi ndio vitu nawaambia Wakenya, share this clip. Ifuate Ruto mpaka Italy. Ndiye ajue ni nini imefanyika kwake, kwa bedroom yake na Sifuna. Nilikwambia this man Sifuna is becoming dangerous. Nikakwambia kuguza Sifuna ni kujichimbia kaburi. Kuna watu hapo watasema, kwani Sifuna ni nini, sijui nini. Political reality. Let me tell you the hiyo energy ama the effect of Sifuna in this political atmosphere hii tuko nayo. Why Sifuna is unique? He is the only politician who can gather crowds without a coin, without facilitation ya any attendee, without giving anybody a cent. Sifuna. Na hii kitu imeshika moto. Sasa Ruto hautaweza kuzima hii kampeni ya Linda Mwananchi. They are very organized. The music yenye inachezwa ni Baba, jeshi la Baba, jeshi la Baba ndio linakuanga pale. Let me tell you, Sifuna, Babu Owino, James Orengo, Caleb Amisi, Osotsi, Anthony Kibagendi na hiyo mbogi yote iko hapo, akina Caroli Omondi, nakwambia for free, these people are very intelligent. They know what the public want. Unajua shida yako, ile kitu imekusumbua sasa hivi William. Unajua mimi lazima nikwambie ukweli. You are overrated. You are the only politician, you and Raila, wenye Wakenya walikuwa wamezoea. Lakini as I'm speaking to you, understand the young politicians who are coming up with strategies, ideas, wenye wamesoma ground. Sasa wewe yako ishajulikana ni muongo. Kwanza lazima utafute namna ya kuosha hiyo jina uongo, ndio utafute ya pili. Sasa unaona huyu Sifuna Huyu Sifuna, hii ni Nakuru kwa Susan Kihika, governor ambaye ni Mkikuyu. Sasa ile crowd zenye umeona imeattend pale, watu wanaishi Nakuru ni Wakikuyu, Wakisii, Waluhya si wengi, Wakalenjin. Unielewe vizuri na unielewe kwa makini sana, kumaanisha watu wa Nakuru County already imeenda na United Opposition. Hey, umati wa watu umefurika. Angalia hii, nimeattach hapa chini, utaangalia ni kunoma mazee. Hii biashara, hata wale wanasema two term, nataka muelewe kuwa Sifuna movement is big. And I get it right, Sifuna is in united opposition. Sifuna ako one term. Is a cousin to Gachagua, a cousin to Matiang'i, a cousin to Natembeya. Is a cousin movement. Nilikuambia mapema, Sifuna si kama Wanga, si Junet, actually si Kaluma, si Alai. Sifuna is a movement. Sifuna is Baba Raila Odinga's reincarnation. Sifuna ni Baba spirit. That guy, sasa subiri, na nimekuambia hiyo nitaileta in the next episode ndio uweze kuelewa in deep. Usiguze rally ya Kisumu. Usiinterfere na rally ya Kisumu. Hiyo nakuambia mapema in the next episode. Usitumie akina Raymond Omolo, Amolo sijui. Usitumie huyo. Ile mipangilio itakuwa nini Kisumu. This will be the end of Oburu Odinga and the team. Watch this space. Nimekuambia kama Nducha. Sifuna ni moto wa kuotea mbali sahi. Good people of Kenya, share this clip ifike kwa kila Mkenya, kila Mkenya. Sasa wewe kama unani watch mimi Andruche, leo nimekuomba you watch this clip again, you follow again, you share. Iko na very important information. And this one I'm addressing more especially the people in the United Opposition support ama the one term supporters. Nataka munielewe kitu moja, ndio mkae na focus, ndio mkae objective. Sifuna, Babu Owino, Matiang'i, Gachagua, and George Natembeya, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. This is one team with one objective, with one agenda. RutoMustGo. Ruto one term. Munielewe vizuri sana kwa makini, and you share this. Msikuwe divided kwa misingi. Mimi ni supporter wa Gachagua, mimi ni supporter wa Sifuna, mimi ni supporter wa bla bla. Focus ni moja, Ruto to serve as a one term president, aenda akiendanga. I'm speaking on behalf ya watu wengi sana wenye wanataka kujua hii maneno. Mulisikia jana Sifuna akiongea mambo ya RutoMustGo, akiongea one term. That is the same language Matiang'i is saying. That is the same language Gachagua is saying. It's the same language Kalonzo is saying. It's the same language Martha Karua is saying. The same language my brother and a good friend Governor George Natembeya is saying. With one agenda, to liberate Kenya, RutoMustGo. To make sure education system works, Ruto must go. To make sure health sector works, Ruto must go. To make sure our police are safe with no intimidation and blackmail, wafanye kazi yao as it's required, Ruto must go. For our children to have hope for the future and divine their destinies in education, employment, Ruto must go. For our Gen Zs to be safe, Ruto must go. Nani huyu hana the ability to understand, to comprehend hii story yote inazungumzwa hapa? Hiyo ndio language viongozi wote wa United Opposition and one term team wanaongea. So Linda Mwananchi, Jubilee, DCP, Wiper Democratic Front, PLP, DAPK, Tawe Movement are speaking from one voice. Ikifika the right time, they'll come together so that our people can remain together. The cousin movement is big, so big. Ndio tupangane huko mbele. Rais ni nani? Deputy wake ni nani? Speaker ni nani? Tujue speaker mwingine ni nani? Leader of majority in both houses, leader of minority in both houses. Tutajua vile vile ni nani waziri wa nini. Tuunde serikali ya heshima kwa taifa letu la Kenya. So nisione within the entire one term fraternity eti kuna wenye wanasema eti wing yetu ni hii. Ndio, Sifuna team are mobilizing a team. Matiang'i is mobilizing a team. Gachagua is mobilizing a team. That is a homestead. We'll agree how to move forward. So let's be united. Our common enemy is one, Ruto. Next episode zinakuja.